Mteja, kijana mteja, ameshadata, yupo kwenye utata. Kijana mteja, kijana mteja.
Huu ni wimbo alioposti star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize Jeshi kwenye Insta story ya ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, akiitupa kijembe kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Vita imepamba moto kwelikweli. By the way, huo ni wimbo wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Feruza. Aliwahi kuimba huko nyuma akizungumza kuhusiana na masuala ya mihadarati, madawa ya kulevya na mambo mengine kama ambavyo umesikia pia kwenye sehemu ya Insta story ya Harmonize kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Oya, nini matokeo yake katika hiki ambacho kinaendelea kumhusisha Diamond Platnumz pamoja na Harmonize katika muktadha ambao unajaribu kuzungumzika? Wawili hawa ni dhahiri kusema wanajuana vizuri sana, yani A to Z, na kwa asilimia fulani wanayo tuhumiana lazima tu yatakuwa yana ukweli ndani yake, kwa sababu Diamond Platnumz anamjua Harmonize vizuri na Harmonize anamjua Diamond Platnumz vizuri, so wanajuana mpaka tabia zao za ndani. Yani inawezekana sisi ambazo kama hatuzijui kwa uwazi ule. Hakuna watu walipendana na kushibana kama hawa, kwa maana ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Kwa vyovyote vile walishirikiana kwa kila kitu na kwa muda mwingi walishinda pamoja na kufanya mambo yao pamoja ili maisha mengine yaweze kuendelea. Hivyo basi, wasichokijua kwetu sisi mashabiki ama sisi wafuatiliaji wa muziki wa Bongo Flava ni kwamba wanatupa siri zao za ndani bila ya wao pengine hata kujua. Ina maana sasa sisi mashabiki tunaanza kujua kwamba kuna mmoja anavuta bangi na kuna mwingine anabwita au anakunywa au anakula unga, right? Ni ujinga wa kiwango cha lami kabisa wanachokifanya wote wawili. Mwanzo kabisa mimi nilikuwaga ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaheshimu sana privacy ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Mwanzoni nilikuwaga na msifu Harmonize kwa kuwa alikuwaga hawezi kusema lolote baya kumhusisha Diamond Platnumz, na hata Diamond mwenyewe naye alikuwaga hawezi kusema chochote kibaya kumhusisha Harmonize. Nilikuwa na wasifu kwa sababu walikuwaga hawasemi lolote baya kuhusiana wote wawili, unaona, bali waliwaachia machawa wao au chawa Harmonize, chawa Diamond Platnumz ili waweze kuzungumza kuhusiana na hao wawili. Ila kwa sasa wote unaweza ukasema wanafanya vitu vya hovyo, unaona, si kitu kizuri yani kwenye muhimili wa kuweza kuikuza sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Nini wamenikumbusha? Inawezekana wakawa wamenikumbusha kwamba ujue kwenye maisha pia ya kawaida kuna watu wengine ambao inawezekana wakawa wameishi kwenye maisha tu ya kawaida. Mfano watu wengine huwa wakiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, ikifikia hatua wame break up, yani wameachana, kuna mwanamume ambaye anakuwa na tabia za kuweza kuzungumza siri zote za mwanamke wake aliyekuwa naye, ama kuna mwanamke ambaye anakuwa na tabia za kwenda kuzungumza siri zote, yani baada ya kuachana au kubwagana tu na mwanaume fulani, so haachi hata nukta yani. Sasa anaanza kusema kwamba yule alikuwa hivi, alikuwa vile, alikuwa hivi, alikuwa vile, lakini anakuja kuzungumza baada ya muda gani? Baada ya kutengana katika swala zima la mahusiano katika maeneo haya. Always hii inakuwa haina afya, kwa sababu unachokizungumza kinakuwa hakizungumzwi katika wakati ule. Kama ulipaswa kuzungumza, ungezungumza katika wakati ambao bado upo, na kama ulikuwa umebeba msingi wa kuweza kumsaidia hata huyo ambaye ulikuwa unahitaji kuweza kumzungumzia, si ndio? Sasa my take kwa watu, brand zao ni kubwa sana kuliko mahusiano waliokuwa nayo. Na hata pia tumeona investors, maana wawekezaji wakiweza kumtafuta Diamond na Harmonize kwa ajili ya kuweza kuwekeza sehemu ya fedha ambayo inajaribu kuweza kuonekana katika eneo hilo. Binafsi mimi nilidhani huu kwao ulikuwa ni muda wa pengine kuanza kazi zao ziongee zaidi, yani unaona, wangeacha kazi ziongee zaidi na kuwatofautisha zaidi kuliko vijembe vya unaweza kusema si vya kiungwana, yani katika muktadha huo. Na kama wanaendelea, basi vyombo vyetu vya usalama vitapata nafasi na vitapata eneo la kuanzia kuhoji watu wanaotumia vitu vilivyokatazwa katika mazingira kama haya. Na in fact vyombo vya usalama vilikuwa vina jukumu la kuweza walau kupita hapa kujua nini ambacho kinaendelea. Manake kuna ushahidi wa kuweza kuonekana hapa. Harmonize akitoa ushahidi wa Diamond Platnumz kutumia unga, manake kama tungekuwa kwenye nchi zingine leo hii Harmonize na Diamond Platnumz wangekuwa wapo kwenye mikono ya sheria. Inategemeana tu na namna gani sheria inatambua masuala ya madawa ya kulevya katika hizo nchi husika kwenye eneo la kuweza kudhibiti, kukagua na kuweza kutengeneza uwiano wa kuweza kuepukana na masuala hayo ambayo yanaonekana kuweza kujitokeza. So hii ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo ukijaribu kuvitizama, na hata adhabu ya kumiliki kiasi kidogo cha dawa za kulevya ambacho si kwa matumizi binafsi, adhabu yake huwa ni kali sana. Miongoni mwa adhabu hizo ni pamoja na kwenda kufungwa kifungo cha maisha gerezani. Hii ni kwa mujibu wa sheria ya Tanzania ya kumiliki madawa ya kulevya katika ardhi tukufu ya taifa la Tanzania. So serikali kuna namna ambavyo inapaswa kuweza kutizama jicho katika eneo hili. Tunajua kwamba imejipambanua katika kiwango kikubwa sana cha kuweza kupambana na kudhibiti matumizi ya madawa ya kulevya, si ndio? Msingi wa sheria ya udhibiti wa madawa ya kulevya ni udhibiti wa madawa ya kulevya ni kutokana na ongezeko kubwa la matumizi ya madawa haya duniani, na matumizi yakisha kuwepo, maana yake unakuwa umetengeneza msingi wa kupoteza nguvu kubwa sana kwa vijana ambao walipaswa kuwa wazalishaji, lakini mwisho wa siku wanaenda kuwa wazalishwaji kwa sababu sasa mtu anakuwa hana productive tena, hana productive means, badala yake anaenda kujihusisha na matukio ya kihalifu. Watu wakimkuta kwenye njia wanamgongesha, wanamsaga na kunguni, mwisho wa siku safari yake inakuwa imeishia hapo. So na nikwambie tu, serikali nyingi duniani zimeanzisha sheria na taratibu za sera mbalimbali kudhibiti biashara haramu ya madawa ya kulevya. Tanzania ni mojawapo wa nchi hizo ambazo zimekumbwa na tatizo hili. Hivyo kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2015 nakumbuka lilitunga sheria ya udhibiti wa madawa ya kulevya, na miongoni mwa adhabu ambazo zilijadiliwa na kuweza kuwekwa mbele ya hadhira ni pamoja na kifungo cha miaka 30 jela, lakini pia pamoja na sheria ya kunyongwa. Yaani mtu ukikutwa na kosa la matumizi ya madawa ya kulevya ama unauza madawa ya kulevya, sheria zake au makosa yake ilikuwa ni pamoja na kufungwa miaka 30 jela ama kunyongwa. Lakini sheria ambayo ilipita ni ya kufungwa miaka 30 jela. Hii ya kunyongwa, nakumbuka wabunge walijadiliana nayo, it was kuanzia majira ya saa 11 za jioni hadi saa 2 usiku, na hakuweza kufikia mwafaka wa kukubaliana katika hoja za msingi kwamba tunabidi kutukubali issue ya kumnyonga mtu ambaye anakutwa ametumia madawa ya kulevya au mtu ambaye unakuta ameuza madawa ya kulevya. Na kukumbusha pia kwenye baadhi ya nukuu katika masuala ya udhibiti wa madawa ya kulevya, sheria ya udhibiti wa madawa ya kulevya mwaka 2015, sheria hii ilitungwa na bunge na kuchukua nafasi ya sheria ya awali, sheria ya madawa ya uzuiaji na usafirishaji wa madawa haramu sura namba 95, ambayo ilionekana na kuwa na mapungufu kupitiwa na, of course kupitwa na wakati, yani zile expire decision au expire period. Taasisi za udhibiti wa madawa ya kulevya, mamlaka ya udhibiti wa madawa ya kulevya inasema yeyote ambaye atakutwa na tatizo na akathibitika mahakamani au mahakama ikathibitisha kwamba anatumia madawa ya kulevya ama anauza na kusafirisha madawa ya kulevya, adhabu yake ni pamoja na kifungo cha miaka 30 jela na adhabu ya fine katika mazingira, na mahakama itajiridhisha katika kuweza kuangalia kipimo cha waathirika, watu ambao wameathirika katika jamii ambayo wewe ulikuwa umeishi nayo. Kama ulikutana nayo, maana yake sisi tunakugonga nyundo za kutosha na stori yako inaweza kawa imeishia hapo na ikawa Baba Jeni bye bye katika muktadha ambao unaonekana. So ambacho kinaonekana hivi sasa, tegemea kuona serikali ikijaribu kuweza kutengeneza uwiano wa kuweza kufanya uchunguzi kwenye hili, kwa sababu Harmonize amejitokeza mbele na kuthibitishia umma kwamba Diamond Platnumz anatumia madawa ya kulevya, na Diamond Platnumz amejitokeza mbele ya umma kuthibitishia Harmonize naye ni miongoni mwa watu ambao wanatumia madawa ya kulevya ama mihadarati, kama ambavyo yeye aliweza kuzungumza kwa connection dot ambazo zilikuwa zikizungumzwa Kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sheria hii imesema makosa mengi zaidi kuliko sheria ya awali, hivyo na adhabu zake zimeongezeka makali yake zaidi. Mtu aliyelima au kumiliki mbegu zinazoweza kutengeneza madawa ya kulevya au anayesambaza mimea ambayo imepigwa marufuku, mfano bangi, endapo akipatikana na hatia anaweza kufungwa hadi kifungo cha miaka 30 jela. Mtu yoyote atakayehusika na usafirishaji wa madawa ya kulevya endapo atapatikana na hatia atafungwa kifungo cha maisha. Mtu yoyote atakayekutwa na mtambo au mitambo ya kuzalisha madawa ya kulevya endapo atapatikana kwa hatia atafungwa kifungo cha maisha na kulipa fine isiyopungua milioni 200. Mtu yeyote atakayekutwa akivuta au kutumia madawa ya kulevya kwa kunusa au kujidunga endapo atakutwa na hatia atahukumiwa kifungo kisichopungua miaka 3 na fine isiyopungua milioni 1. Sasa haya ni baadhi tu ya makosa na adhabu zinazoainishwa katika sheria hii ya udhibiti wa madawa ya kulevya. Hii ni sheria kali sana ambapo ikitekelezwa ipasavyo itatuma ujumbe mzito zaidi kwa wahalifu wote wanaojihusisha na uzalishaji na matumizi haramu ya biashara ya madawa ya kulevya. So Diamond Platnumz pamoja na Harmonize inabidi muichukue hii na inawahusu sana kwa faida ya kesho yenu nyie katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzika hapa. Mimi naitwa.